Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabbi. Ya Rabbi birahmatika alwasi'ati ummana fakina sharra ma ahammana wa ghammana wa ala al-imani kamili wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu ma lahu athani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa fatadhkurni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana Muhammadur Rasulullah yunadi ala al-ummati wa yaqul kullukum yadkhulu al-jannata illa man aba. Faqila wa man ya'ba ya Rasul Allah? Faqala al-habibu al-Mustafa man ata'ani dakhala al-jannata wa man asani faqad aba. Sayyidi Sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah, akrim bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil hilmi muttasifun bil husni muttasimi ka'annahu wa huwa fardun fi jalalatihi fi askarin hina talkahu wa fi hashami. Salli alayka Allah, salli alayka Allah ya alam alhuda mahabbati an-nasaim wa ma nahat ala al-ayki al-hamaim, faya humat al-islam wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Yaqulu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum rakiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizina fawzan 'aziman fid dunya wal akhirah. Amin. Ama tukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia kheri Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni kama vile ambavyo nilistahiki nafsi yangu kuihusia jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, at-taqwa. Usikum bittaqwa, na kuhusieni katika jambo la takwa la kumwogopa Allah. Walimadha usikum bittaqwa, kwa nini tunahusiana jambo la takwa la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala? Lianna taqwa huwa ra'sul falahi al-insani fi dunya wal akhirah, kwa sababu takwa ndiyo msingi wa mafanikio ya mwanadamu duniani na akhera. Mwanadamu ili afanikiwe katika dunia yake na akhera yake, basi jambo hili limesimama katika jambo linaitwa takwa. Lolote lile ambalo utalifanya mwanadamu, liwe la kidunia liwe la kiakhera, kama haukulifanya kwa takwa haliwezi kuleta mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya mwanadamu yanatakikana yasimame katika jambo linaitwa takwa, ndiyo wanadamu watafanikiwa, na ndiyo sababu ya kuhusiana jambo la takwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, law anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kadhabu fa akhadhnahum bima kanu yakdhibun. Law anna ahla alqura, lau ingekuwa watu wa mji wowote wao, amanu, waliamini wakamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqau, alafu wakamuogopa Mola, wakawa na kitu kinaitwa taqwa. Allah anaahidi anasema, la fatahna alaihim barakati minas samai, tungewafungulia baraka nyingi kutoka mbinguni na ardhini zikamiminika. Walakin kadhabu, lakini hakuna hizo baraka, sababu ni kwa sababu wameamua kukadhibisha. Kwa hiyo fa akhadhnahum bima kanu yakdhibuna, tunawakamata kutokana na yale ambayo wanakadhibisha. Aya hii inatufahamisha kwamba watu wengekuwa na kitu kinaitwa iman, Kwa jina jingine imani ndiyo takwa. Ina majina mawili, ukiita iman au takwa ni kitu hicho hicho. Qur'ani ndio imefasiri kuonyesha hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ni kitabu ambacho hakina mashaka yaliyomo ndani yake, ni uongofu kwa almuttaqina, kwa wale muttaqina wacha Mungu. Akawafasiri muttaqina ni nani? Akasema alladhina yu'minuna bilghaib. Muttaqina ni wale wenye kuamini mambo yasiyoonekana, mambo ya ghaib. Kwa hiyo ukisema muttaqina, almu'min, yote ni sawasawa. Kwa hiyo Allah anasema lau watu wengeamini, wattaqau, na wakamuogopa Mola wao, al-imani plus taqwa. Allah anasema izkultu barakati minas samai ardi, baraka nyingi jawabu lake zingepatikana kutoka mbinguni na ardhini, kusingekuwa na mtu alalamika duniani shida ya njaa, shida ya maisha, sijui kusingekuwa na hicho kitu. Watu lau wengekuwa na imani wa taqwa. Kwa hiyo takwa ndiyo msingi wa mafanikio katika dunia yetu, lakini mpaka akhera hauwezi kufanikiwa wewe kama utakuwa haukupata kitu kinaitwa iman au kinaitwa takwa. Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna lilmuttaqina mafaza. Kwa upande wa akhera nako asema hakika lilmuttaqina, wale tu ambao muttaqina waliokuwa wamemcha Mola wao, walimuogopa Mola wao, mafaza ndio ambao watafanikiwa. Inna lilmuttaqina, lilmuttaqina, wale tu. Ukisema inna hadha alkitabi li fulani, kitabu hichi ni cha fulani, maanake mwingine hahusiki, kinamhusu yeye. Na Allah anasema inna lilmuttaqina, hakika wale tu ambao watakuwa na kitu kinaitwa takwa, mafaza, ndio ambao watafanikiwa. Allahumma janna minhum, tujalie tuwe katika hao. Lakini maana yake nini? Maana yake min ghairi almuttaqina la mafaza lahum, yani wale ambao si wacha Mungu, si muttaqina, itakuwa hakuna kufanikiwa kwao. Kwa hiyo ili akhera pia watu wafanikiwe itategemea imani au takwa. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, akasema na apa kwa wakati, hakika wanadamu wote wamo ndani ya khasara. Ay kullama yusamma insanu lafi khusr, yani kila yule ambaye aitwa mwanadamu yumo ndani ya khasara. Lakini baada ya hapo Allah akavua aliwataka, akasema illa alladhina amanu, isipokuwa tu wale tu waliokuwa wana imani, hawa ndio kawavua, hawamo katika hasara. Kwa hiyo wafanikiwaji ni waumini na wacha Mungu kwa lugha nyingine. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hivyo hivyo, ametuambia la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamtaweza kuingia peponi mpaka muwe na imani kwanza. Wala tu'minu, na hamuwezi kuipata imani hata tahabu, mpaka mpendane. Awala adullukum ala shay, hivi sikufahamisheni kitu ambacho idha faaltumuhu, mkikifanya kitu hicho tahababtum, ndiyo itakuwa sababu ya kupendana. Mkipendana ndiyo mmepata tiketi ya kupata iman, imani ndiyo tiketi ya kuingilia peponi. Akasema ifshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Kule kutoleana salamu ni katika njia moja ya kuleta mapenzi, kwa sababu unapomsalimia mtu assalamu alaykum, maana umemwambia amani iwe kwenu, umemuombea dua. Hawezi mtu akamuombea dua mtu ila manake anampenda. Kwa itakuwa umemsalimia, umeanza kumuombea dua, hii tayari ni ishara ya mapenzi. Halafu ikiendelea kutapatikana kitu kinaitwa imani. Imani ikipatikana ndiyo tiketi ya kuingilia watu peponi. Lakini maal asafi shadidi liyawm, kwa masikitiko makubwa leo hakuna kusalimiana. Kusalimiana hii tuliyofundishwa na Mtume, ifshu salama bainakum, hakuna kusalimiana kwetu. Tuna kisalimio ambacho kile alichokisema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha jauka, wanapokujia, anasema Allah, wanakuamkia bima lam yuhayyika bihi Allah, kwa kisalimio ambacho Allah hajakupa kisalimio hicho. Tunasalimiana za asubuhi, za kutwa, sijui wengine mambo poa. Hii si katika kisalamu ya kusalimia, hii haileti mapenzi kwa sababu haina dua ndani yake. Salimio letu ni assalamu alaikum, ifshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Hii itaanza kuleta mapenzi. Mkipata mapenzi mtapata imani, mkipata imani mtapata kitu kinaitwa takwa. Ayuha al-ikhwa, watukufu wa Kiislamu, hutuba yetu ya leo itazungumzia hili suala la taqwa. Lakini kabla an natahaddatha an taqwa fala budda an nas'ala sual. Kabla hatujazungumzia taqwa, tujiulize kwanza, ma huwa taqwa? Taqwa ni nini? Ma huwa taqwa? Nini taqwa? At-taqwa Neno taqwa ni kalimatun ishtuka ala waqa, ni neno ambalo limejoholewa au limenyumburuka kwenye kitendo kinaitwa waqa. Waka, maana ya waka manake amejikinga. Waka amejikinga. Kwa hiyo takwa ni kujikinga. Kujikinga na nini? Inategemea na kile unachojikinga nacho. Binadamu anapojikinga na kitu tunasema waka an dhalika shay, amejikinga kutokana na kitu kile. Sasa sisi tukizungumzia takwa tunazungumzia takwa Allah, maana yake kujikinga na Allah subhanahu wa ta'ala. Kujikinga na Allah, unajikinga naye vipi? Allah, unajikinga na Allah bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Hapa ndio utakuwa umejikinga na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hauna njia wewe ya kuepukana na Allah. Sema la maljaa min Allahi illa ilayhi. Hauna mwanadamu pa kumkimbia Allah, huna pa kumkimbia Allah, ila ukitaka kumkimbia Allah ukimbie kule kule kwake, ndio utakuwa umemkimbia. Lakini pengine popote hauwezi ukamkimbia Allah. Ukitaka umkimbie Allah, basi umfuatie mwenye, ukimbie kwake, uelekee kule aliko yeye, ndiye itakuwa umejikinga na yeye. Kwa tukisema takwa Allah, kumcha Allah, kumuogopa Allah, kujikinga na Allah, maana yake umkimbilie Allah kwa kufanya nini? Bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake zote, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Kila achokataza unakatazika. Hapa we unakuwa muttaqi. Muttaqi ni ismu fa'il, yani mwenye kujikinga. Itakuwa umejikinga. Umejikinga na nini? Utakuwa umejikinga na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukijikinga na hasira za Allah, maana yake zikikuepuka hasira za Allah, utakuwa umepata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata mapenzi ya Allah, ndiyo tayari umejiepusha na ghadhabu za Allah, kila ghadhabu umejiepusha nayo. Kwa hiyo usikum bitaqwa, bimaana usikum bimtithali awamirillah wajtinabi nawahihi, na kuhusieni kufuata amri za Allah na kujiepusha na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha huwa maana taqwa. Walakin hadha fi lugha, hii ni maana ya neno taqwa kilugha. Kilugha maana ya taqwa maana yake ni kujikinga. Taqwa Allah, kujikinga na Allah kwa kufuata amri zake, kujiepusha na makatazo yake. Walakin taqwa, neno taqwa shar'an au istilahia, kisheria neno taqwa maana yake fassaraha al-Imamu Ali karramallahu wajha, ameifasiri Imam Ali Allah au kirimu uso wake. Fassaraha bi arba'a kalimat, Sayyidina Ali amefasiri neno taqwa kisheria kwa maana nne, kwa maneno manne. Yani ili wewe uwe muttaqin, mwenye kujikinga na Allah, mwenye kujiepusha na ghadhab za Allah, basi lazima uwe umebeba sifa nne. Akasema sifa ya kwanza, al-amalu bitanzil, lazima uwe wewe kila unalolifanya walifanya kwa sababu ya uteremsho. Nini maana yake? Maana yake yani kila ulifanyalo uwe unalifanya kwa ushahidi, kwa hoja, kupitia Qur'ani, kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-amalu bitanzil, yani unalolifanya lolote ulifanye kwa uteremsho. Uteremsho ni miwili tu, ni kupitia Qur'ani, kupitia Sunna. Huu ndio tanzil. Kwa hiyo wewe lolote unalofanya, kama unasali, unafunga, unachokifanya unakifanya kwa mujibu wa uteremsho, manake una dalili kupitia Qur'an, una dalili kupitia Sunna za Mtume sallam kwamba hili nimetakiwa nifanye kwa sababu ya hadithi hii au kwa sababu ya aya hii. Si kwa sababu tu ukawa unafanya ibada kama vile ulivyowaona watu wakifanya. La, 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 haikubaliki hilo. Ukawa unafanya kwa sababu unawaona watu wafanya, toka umezaliwa unawaona watu waswali na we unasali. Unachojua kwamba Waislamu watakiwa waswali na we waja msikitini ukiswali, lakini pahala palipokufanya we uswali haupajui, swala yako haitakiwi, haikubaliki kabisa. Allah anasema falanasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin, tutawauliza wale ambao Ursila ilaihim, wale waliopelekewa mitume tutawauliza kila jambo. Hiyo swala yako unayoiswali hautakwenda kwa Allah aipokee tu, lazima kwanza kabla hajaipokea akupige maswali, e nabii, halafu na si pengine iingie hapo. Lazima kwanza akuulize kwa nini umesali. Bila shaka utajibu, ya Rabbi, nimeswali, wewe umeniambia nisali. Swali bi wapi nilikwambia uswali? Wapajua sasa? Umwambie Rabbi, nimesali kwa sababu wewe uliniambia nisali kwenye aya yako inayosema kadha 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 kadha. Unaijua na wewe unaswali, ushafanya sijida hapa. Inaonekana mswaliji mzoefu, maana tayari una alama nyeusi hapa, lakini kipengele kilichokutaka wewe uswali wakijua, au nakuja ukainama na kuinuka tu. Ikiwa haukijui wewe utakuwa unaingia kwenye wale aliwasema Allah, fawailun lilmusallina, ole wao, adhabu wanastahiki zaidi kuadhibiwa wale ambao tayari wanasali, manake wanajifanya wamejielewa wao, lakini alladhina hum an salatin sauna, kumbe sala zao wanazipuuza, hata hawazijui kabisa. Ye kasharizika na kuja kuinama na kuinuka, basi ni kupuuza sala. Alladhina hum an salatihim sahun, ambao sala zao wanazipuuza. Yani mtu nguo yake haipuuzi, anaithamini sana. Akinunua nguo, anunua kitambaa, hapeleki tu kwa mtu tu kwa kuwa ana cherehani amshonee, hapana, anamtafuta mtu ambaye anajua ana ujuzi wa kushona, ndo anampelekea. Na akimshonea sivyo, anaikataa, anamwambia sitaki, umeniharibia kitambaa changu na utanilipa. Basi na Allah ndo hivyo hivyo. Si kwa sababu kakwambia uswali ndio ujiswalie tu, umkomoe yeye, akifika apokee. Hapokei wakati haujui kuswali wala hujui wapi palipokuambia uswali. Kwa hiyo lazima upajue. Msinijibu mimi, jijibuni kwa vichwa vyenu. Je, kila mtu aswali anajua ni kipengele gani kilichomfanya yeye aswali, ambacho akidondoka sasa hivi ataulizwa? Ile tunayosomewa kule tukaambiwa as-suala haku ni swali ni haki kweli, utaulizwa kweli. Je, ukiulizwa waweza jibu? Lazima useme kila unalolifanya. Kwa mfano, unamwambia Rabbi, nimesali kwa sababu wewe umeniambia nisali. Wapi nilikwambia uswali? Unamwambia Rabbi, nimeswali kwa sababu umesema akimi salata liduluki shamsi ila ghasaki llaili wa qur'ana alfajri inna qur'ana alfajri kana mashhuda. Hapa si kwamba ndio ushapenya bado, amekubali kwamba naam, umeswali kwa sababu ya amri yangu kweli. Hajatosheka hapo. Halafu sasa ndiyo sasa aichunguze sala yenyewe, umeiswali vile atakavyo. Allah anasema wakadimna ila ma amilu min amali faja'alnahu haba'an manthura. Baada ya kuwa umeshajibu jawabu sahihi kwamba nimeswali au nimefanya tendo fulani kwa ushahidi huu, hapo ndio Allah sasa aliingie tendo lenyewe kulipeleleza na kulitizama, lina viwango, umelifanya vile ambavyo unatakiwa. Asema wakadimna ila ma amilu min amali, tutaziendea zile walizofanya katika amali zao moja moja, tupekue. Asema tukiona mtu kafanya kama alivyoona watu tu wakifanya, fajalnahu habaa manthura, tutalifanya tendo lake ni habaa manthura, vumbi lenye kupeperuka, maanake unakuwa hauna kitu. Linatizamwa. Mtume kasema sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoona nikisali. Je, umeswali kama vile? Likisha kuangaliwa sasa, haujapenya bado, unaambiwa haya, kaa pale baba, hebu swali tuone vipi ulikuwa una tuone sampuli kwa kuswali. Ndio Allah anasema yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhakum dhilla wa kad kanu yud'auna ila sujudi hum salimun fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin am tas'aluhum ajra fahum min maghrami muthqalun. Anasema yauma yukshafu an saqi, siku ambayo watu watakashifiwa kwenye miundi, kwenye masazi zao, wengine taung'oko. Wayudaina ila sujudi, wataitwa watu waje waswali pale, swali utuonyeshe ulivyokuswali. La yastati'un, hawataweza kuswali.
Wale ambao hawakuswali kama vile itakiwavyo hawataweza kuswali. Mtu ataitafuta rukuu haipati, ataitafuta sijida haipati, anaulizwa wewe unaswali swala ya maiti? Swala hiyo haina rukuu, haina sijida. Mwili unang'ang'ana haupindi, yukshafu an saqi. Lazima kila kitu uwe unakijua ushahidi wake. Ile ukiulizwa sijui marabbuka, si kwamba labda ukishajibu tu rabbi Allah ishatosha, hapana. Pale kaburini wengine huvuta kitabu na kozi wakakaa kitako wakawafundisha, lakini naona hawawafundishi yote. Wanamwambia tu alana yatika almalakani almutawakkilani bik fala yufzi'aka wala yaru'aka wala yahubaka fa innahuma khalqun min khalqi llah. Sasa hivi watakujia malaika wawili waliowakilishwa kwako kuja kukuuliza, kupiga maswali, wasikutishe, wasikubabaishe. We. Fa innahuma khalqun min khalqi llah. Sema sikubabaishe, ni viumbe tu. Shetani tu akutisha wewe. Sema sikubabaisha, sikutishe. Kwa sababu ni viumbe tu viumbe. Akikuuliza marabuka, mwambie tu rabbi Allah. Haijatosha kumwambia rabbi Allah. Ushamwambia rabbi Allah, yeye hajakubali hivyo. Lazima hili neno lako ulijengea ushahidi, uthibitishe kwamba huyu Allah ndiyo Rabbu. Wapi imetajwa? Kama ulivyothibitisha kwenye swala, nimesali kwa sababu umesema akimisalata au wama umiru illa li, ziko nyingi, kwa sababu lazima uthibitishe. Umesema rabbi Allah kwamba Allah ndiyo Rabbi. Wapi panapothibitisha kwamba huyu Allah ndiyo Rabbi? Wapajua wewe? Kama haupajui, kumbe waswali hata Mungu hujamjua. Rabbi Allah, lazima useme kwamba ya Rabbi, nimesema kwamba Rabbi Allah, Mola wangu ni Allah, huyu Allah ndiyo Rabbi, kwa sababu kwenye kitabu chako ndivyo ilivyosema. Umesema ibudu rabbakum, umesema inna rabbakum Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ardi fi sittati ayami thumma stawa ala al-arsh. Inna rabbakum Allah, si umesema ya Rabbi kwenye kitabu chako ukatuambia kwamba inna rabbakum Allah, hakika Mola wenu ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda, ambaye kaumba mbingu na ardhi. Ndio umesema hivyo. Kwa hiyo mimi nasema Rabbi Allah, itakuwa umejibu kwa ushahidi. Si kwamba tu ukiulizwa sijui nabii wako nani ukisema Muhammad ndio nabii ishatosha. Hapana, uthibitishe wapi panapothibitishwa kwamba Muhammad ni rasul. Utaulizwa, unapajua? Umwambie Rabbi, nimesema Muhammad ndio Rasulullah, kwa sababu we umesema wama Muhammadun aba ahad min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Al-amalu bitanzil. Ukisema Qur'ani ndio kitabu changu, haujapenya vo kwamba ndio mmejibu. Hapana, utaambiwa thibitisha kwamba Qur'ani ni kitabullah. Halafu ukishathibitisha utaambiwa haijatosha, swali bihi ikra waratil kama kunta turatil fi dunya fa inna manzilataka al-yawma fi ghairi takrauha. Sio upo urembe rembe tu, hapana, ni kicha kwako. Basi tusomee sasa tukusikie. Ikra waratil kama kunta turatil fi dunya, tusomee tena kwa hukumu kama ulivyokuwa ukisoma. Cha kwako hichi ilikuwa unakisoma bila shaka, tusomee, na usije ukaniuliza nitaletewa msafu, hauletewi hata harufu nyembamba. Utoe kichwani mwako. Alilmu fi sudur wa laysa fi sutur. Elimu ni ile iliyokuwa kifuani, sio uliohifadhi kwa madaftari yako. Na hii ndiyo asafu shadidi alyawma ala akthar almashaikh wa akthar alasatidha. Huu ni msiba tulionao. Elimu zetu fi suturi wa laysa fi suduri. Elimu zetu ni za kusitiri kwenye madaftari na vitabu, si elimu za vifuani mwetu. Kwa hiyo utachokisoma pale ni kile ambacho kimo ndani ya moyo wako. Watu wa Islam, inawezekana ukipewa msafu duniani wa usoma mwanzo mwisho, lakini ukenda ukafeli pale, kwa sababu pale unatakiwa usome kilichoko ndani ya moyo wako, hauletewi msafu. Ikra waratil kama kunta turatil fi dunya, soma kwa hukumu kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka al-yawma fi akhiri ayati takrauha, kwa sababu leo daraja yako, cheo chako kitategemea wapi utafikia katika usomaji. Sasa hapo unaposoma ujisomee wewe ulivyozoea, uliwasikia babu zako wakisoma alhamdulillah rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin, unaambiwa Ma daraita wa ma talaita, hujui lolote, haujasoma. Na sio unaambiwa hivyo basi, maanake kuna rungu nzito inachezewa hapo. Aadhana Allahu min dhalik. Kwa ufupi, watukufu wa Kiislamu, ili tuwe wacha Mungu, tuitwe muttaqina, hao aliwasema Allah, walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakata minas samai. Basi kwanza lazima wabebe sifa nne. Ya kwanza alamalu bitanzili, iwe kile wanalolifanya wanalifanya kwa mujibu wa uteremsho, wanalifanya kwa mujibu wa hoja, si walivyoona tu watu. Nini maana yake? Ina maana ili tupate hii sifa ya alamalu bitanzil hatuwezi kuipata ila tukae darasani. Ili wewe uweze kuipata hii sifa ya alamalu bitanzil, iwe kila unalolifanya unajua mimi kwa nini nafunga. Kesho ukiulizwa, Rabbi, nimefunga kwa sababu wewe umesema yuhalladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba, yani kila jambo ulitolee ushahidi. Ili tuweze kuwa hivyo, hiyo sifa tuipate, hatuwezi kuipata ila lazima tukae darasani tusome, yani alilm. Na ndiyo maana wanawachuoni wa tauhidi wakatuambia yajibu ala kulli muslimin wa muslimati an yata'allama arba'atu masail, inawajibika kwa kila muislamu wa kiume na wa kike, lazima piga ua garagaza, lazima mambo manne ayajue, lazima. Kwa maana ukiambiwa lazima, ukiondoka hauyajui, hauna salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya wajibu kitu. Ukiambiwa wajibu, maana lazima uufanye ule wajibu. Haukuufanya salama hauna. Swala unaambiwa ni wajibu, haukuswali maana yake salama hauna. Kwa tukiambiwa vile vile kila Muislamu kike kiume wanawajibika lazima mambo manne wayajue. Akasema la mwanzo alilmu, ni elimu. Kila Muislamu lazima awe ajue elimu, kwa maana awe na elimu. Wama huwa alilmu, elimu ni kitu gani? Alilmu, maana ya neno elimu lina maana mbili, lina maana ya kilugha, ina maana ya kisheria. Tukisema alilmu lughata, elimu kilugha maana yake, definition neno elimu, maarifatu shay'in ala ma huwa alayhi au ala haqiqatihi, ni kukijua kitu vile kilivyo. Alilmu fi lugha, elimu kilugha maana yake maarifatu shay ala ma huwa alayhi, ni kukijua kitu vile kilivyo. Unaijua simu? Kweli unaijua kwa sababu tayari unaijua, ulishaiona. Hawezi mtu akakuletea redio akakwambia hii simu ukakubali. Utamwambia usinifanyie upumbavu, usinifanye sina akili, kwa sababu simu unaijua, una elimu ya simu unaijua. Kukijua kitu vile kilivyo. Ukiambiwa unamjua ustadhi fulani kwa sababu ulishawahi kumuona si mara moja si mara mbili, unasema namjua, manake una elimu. Hata akichanganywa na watumia, basi wewe unaweza ukasema ni huyu mtu wenyewe. Hii ndiyo maana ya elimu kilugha. Lakini hapa kwenye sheria tunakusudiwa elimu kisheria, maana yake ni nini? Elimu shar'a, maana ya neno elimu kisheria inakusanya mambo matatu. Huwa maarifatullah, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, wa maarifatu nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, wa maarifatu dini lislamu bil adilla. Hii ndio elimu kisheria. Na hapa tukizungumzia elimu twazungumza kwa maana hii, hatukusudii kuzungumza elimu kilugha. Maana kilugha hata ukenda mtu akikufahamisha mgomba uko hivi, pia unatafuta elimu pale, ushapata elimu. Haikusudiwi hapa, hatukusudii elimu hizo. Tukikaa hapa twazungumzia elimu ambayo wewe itaweza kukupa majibu sahihi kesho akhera, ni elimu ya kisheria. Elimu ya kisheria maana yake wa maarifatullah, ni kumjua Allah. Kwa maana wewe kuwa na elimu utakayokuwa nayo, madhal humjui Allah, wewe hauna elimu. Kuna watu wana makaratasi humu barabarani na mitaani, mwingine ana PhD, mwingine ana master, mwingine sijui ana bachelor, sijui mwingine sijui doktori, mwingine sijui professor. Lakini profesa apiga pombe, profesa alala gesi na vimada, Akipita nyewe mnasifia, ah, jamaa na elimu, hana lolote, kwa sababu hamjui Mungu. Elimu ni maarifatullah, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hamjui Allah, elimu hauna wewe. Kwa hiyo wewe, ili wewe uweze kujua haya, lazima utafute elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini si hapo tu, wa maarifatu nabihi sallallahu alaihi wasallam, pia na kumjua nabii wake, umjue na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tatu, wa maarifatu dini lislami bil adilla, uijue dini ya Kiislamu kwa dalili. Ndio hicho tunachokizungumza. Hii ndiyo maana ya elimu sharia. Umjue Allah, umjue Nabii Muhammad sallam, uijue dini ya Kiislamu bil adilla. Lakini leo kwa masikitiko makubwa, Waislamu katika jambo ambalo kwetu hatulitaki, hili suala la ilmu bi maana sharia, elimu kwa maana ya elimu ya kisheria hatutaki. Hata moyoni mwenu mkisema twataka, mimi nasema hatutaki. Kwa nini hatutaki? Kwa sababu Waarabu wanasema lisanul hal afsahu min lisanil maqal, lugha ya vitendo inaeleweka zaidi kuliko lugha ya maneno. Kwa maneno tunasema twataka sana kumjua Allah, twataka sana tuijue dini kimaneno, lakini vitendo vyetu vinasema hatutaki. Kwa sababu ikiwa kweli twataka, basi tungeonekanwa kwamba tunafanya bidii na juhudi ya kutafuta elimu. Nigeuke upande wa pili. Kwa kuwa sisi tunatakiwa tupate elimu, tumjue Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka nikwambieni watu wa mji huu, mimi kwa akili yangu na akili kidogo, wengine huweza kunambia akili zako hazifai. Tunaambiwa kullu ni'matin ya'kibuha manha, kila neema inapokuja, unaponeemeshwa, basi neema hiyo inafuatana na mtihani. Kila neema inafuatana na mtihani. Usije ukapata neema ukafurahi tu moja kwa moja, ujue kwamba neema hiyo ina mtihani. Namkumbuka shekhe wangu mmoja, Allah mrehemu huko aliko, alikuwa anasema kila kitu mtihani, ndugu yangu. Ukipata mali mtihani, ukikosa mali mtihani, ukipata sijui mtoto mtihani, ukikosa mtoto mtihani, kila kitu mtihani. Mnamfahamu bila shaka. Ni kweli kila kitu ni mtihani. Kwa hiyo na nyinyi mmepewa kituo hichi. Hichi kituo hichi mimi naita kituo, ni neema hii kwenu, lakini ni mtihani kwenu. Wanaweza watu wa